So it is what it is, yani ni hivyo ndivyo viko.
Tuliwachiwa na mzee Mwai Kibaki.
So wananchi wa Kenya ama ile nchi ya Kenya, rais wao kiongozi William Samoei Ruto ameweza kusimama hadharani leo asubuhi leo na kutangaza kuambia wananchi wa sehemu fulani ya Kilifi ambao ni pwani ya Kilifi, ambapo aliwaambia ya kwamba wafanye kazi na waache kutegemea kufanyiwa na mtu, na nitanukuu kile alichokisema hapa ili sote tuwe pamoja kabla hatujaongelelea swala zima hili ambalo Ruto ameliongelelea hadharani leo hino asubuhi. Amesema hivi: mimi nauliza nyinyi vijana, je, mpo tayari ama hamko tayari? Sasa sikilizeni bana. Aha. Dunia hii ni bidii na kupambana na kujituma. Usingoje nyumbani ati mtu aje atakupa kile unachokitaka ukiwa uko nyumbani. Akauliza swali, je, tunaelewana Wakenya? Yani alikuwa anawaambia Wakenya kwamba usisubirie mtu aje kwako nyumbani aje akupe kile kitu ambacho wewe unakihitaji kwako nyumbani. Alafu akawa anauliza Wakenya, je, tunaelewana mpaka hapo? Na akaendelea kusema kwamba mambo ya dunia hii ni kujituma, ama mambo ya dunia hii ni kujitu. Alafu wale ambao ni Wakenya ambao ni mahadhara wamehudhuria ule mkutano wakamalizia na kusema kwamba ni kujituma. Sasa swala zito ambalo tunataka tulilete leo hapa ni ule ukweli ambao William Samoei Ruto leo ameuongelelea hadharani mbele za watu. Kenya haiwezi badilishwa na pang'ang'a na porojo na hadithi. Sote lengo letu ni moja. Nitahakikisha ya kwamba nimekamilisha ahadi zangu zote kabla sijatoka madarakani. Tuweze kusikiza, alafu nikwambie kipi ambacho ni cha ukweli ambacho William Samoei Ruto leo ameambia Wakenya.
Mimi nauliza vijana wa hapa Kilifi, muko tayari ama muko tayari? Muko tayari? Nasikizeni bwana, dunia hii ni bidii na kujituma. Usingoje nyumbani ati mtu atakukujia nyumbani. Tunaelewana bwana? Mambo ya dunia hii ni kujitu. Kwa hivyo tumeshakubaliana na the industrialists who are going to develop this special economic zone. As I have said, this is an important opportunity for Kenya to be part of the global value chain of manufacturing. Sisi zote lengo letu ni moja, kubadilisha taifa letu la Kenya. Kenya haiwezi kubadilishwa na pang'ang'a na porojo na hadithi na hekaya za Abunuwasi. Kenya bwana itabadilishwa kwa miradi na maendeleo kama hii. Ama ni aje bwana? Tunaelewana? Kwa hivyo ile ingine yote tutazidi na kuongea sawa sawa na kupanga vile tutasonga mbele kwa pamoja.
Mimi nataka niregeshe masomo ya bure tuliwachiwa na mzee Mwai Kibaki. Mimi nataka
So kunao baadhi ya Wakenya ambao waliweza kumpongeza William Samoei Ruto, ambao mmoja alikuja akasema very motivation, Ruto kuja Marsabit please nikupe risasi yako moja. Inayo si ya kusoma, lakini kwa sababu nimesoma tayari tunaendelea, tunasema it is what it is. So mimi ukweli ambao nasema kwamba William Samoei Ruto leo ameambia ukweli ni vile ambavyo ametuchanua kama wananchi, na sio wananchi wa Kenya peke yake, lakini wananchi wa bara la mashariki mwa Afrika, ambapo ni Kenya, Uganda, Tanzania, ambao sote kwa pamoja wengi tunakale kasumba kwa kusema kwamba tunachagua rais ama tunachagua kiongozi ili aweze kubadilisha maisha ya wananchi ama aweze kubadilisha maisha yetu sisi kama wananchi, ambapo hapo ndio wananchi wengi tunaweza kukosea ama tunaweza kujidanganya, kwa sababu hata tukichagua yule ambaye tunadhani kambe kama ndio atakuja atatuokoa, atatusaidia, atatuwekea chakula kwenye meza, hatafanya vile ambavyo ni matarajio yetu. Na tukumbuke ya kwamba kiongozi ni mmoja na wananchi sisi tuko zaidi ya mamilioni 100, na sote tumemtegemea kiongozi huyo huyo mmoja ahakikisha kwamba ametusaidia na kutufanya sote tuweke chakula kwenye meza. Kiukweli kabisa ni wazi ya kwamba hata kiongozi akasimama jukwani na kusema kwamba endapo mtanipa kura mimi nitafanya hivi na hivi na hivi na hivi, basi tumshangilie, tumpigie makofi kwa pamoja, tuchukue kile kitu ambacho atakuwa ametuletea, ile moja moja ndogo ndogo tunasema ni kinywa chai, Lakini mwisho wa siku tusikuwe na matarajio yoyote ya kwamba yule kiongozi ambaye tumempigia kura, ambaye amesimama kwenye kiti cha urais, atatuwekea chakula kwenye meza ama atatatua zile shida zetu zote ambazo tuko nazo. Yaani nimependa sana speech ya leo ya William Samoei Ruto kwa sababu amechanua Wakenya ukweli halisi vile ambavyo iko. Kwa sababu wajua kuna ile mtazamo fulani kwamba tukimchagua rais fulani kutakuwa na hivi na hivi na hivi. Kwa sababu kweli yes, yeye ni mmoja wa marais ambaye alikuwa wakati wake wa kampeni akitafuta uungwaji mkono ndani ya nchi ya Kenya, alikuwa anapenda sana kusema kwamba pesa mkononi, mchague William Samoei Ruto upate pesa mkononi, ama upate pesa kila mahali ambapo utakuwa, upate pesa mfukoni. Hicho ndo kisemo ama huo ndo msemo ambao alikuwa akiutumia, na akaja akautumia tena siku nyingine akisema kwamba amchague William Samoei Ruto ili maisha yageuke na yule mwananchi wa chini ndio aanze kuhudumiwa, alafu afuatilie yule ambaye ni mwananchi wa juu, na yule ambaye atafuatiliwa ama atasaidiwa zaidi ni yule mwananchi ambaye yuko chini, kutofautisha na yule mwananchi ambaye yuko juu. Ndio akaja na ule msemo wake kizungu akauita bottom up. Inamaanisha kwamba uchumi unaanza chini ambao ni bottom ukienda juu, kwa sababu wale marais wengine kulingana na yeye William Samoei Ruto kwa kusema kwamba viongozi walionitangulia walikuwa wanaangalia sana sana walio juu kuja chini, lakini mimi William Samoei Ruto nikishaingia kwenye madaraka haya ya Kenya, basi nitaanza kuangalia watu wa chini nikienda juu. Lakini sasa ndivyo sivyo, yani yale aliyosema atayafanya anayafanya, lakini ine hivi anayageuza. Kama alisema nitafanya, sitafanya. Kama alisema nitawapa pesa, hapeani pesa. Kama alisema nitawapunguzia mshahara, anaongeza mshahara. Kama alisema kwamba nitapunguzia bei ya chakula, ameongeza bei ya chakula. Kama amesema ushuru utashuka, ushuru unapanda. Kama amesema shule zitakuwa za bure, shule zimekuwa za hela. So kila kitu sahihi imekuwa hela, kila kitu sahihi imekuwa kambe kama sasa. It is what it is, mimi naweza nikasema hivyo. Na hata yule ambaye anang'ang'ania kumtoa William Samoei Ruto ambaye ndio kambe kama ndio kiongozi wa upinzani sasa tunavyoelekea, jana pia vile vile aliweza kusimama hadharani na kutoa ahadi zake, ambazo moja ya ahadi alizoziweka ni ahadi ya kuweka shule za msingi pamoja na za sekondari nchini Kenya ziwe za bure kama pale awali ambapo yule ambaye alikuwa ni rais wa nchi ya Kenya Kibaki ama Mwai Kibaki aliyefariki tayari huyu, ambaye alileta shule za bure.
Rekebishe matibabu, mahospitali kuwe na dawa. Mimi nataka niregeshe NHIF, nirekebishe, kila mtu akienda hospitali atibiwe, alipiwe, aende nyumbani. Mimi nataka niregeshe Linda Mama, akina mama akienda kujifungua wasilipishwe, waende nyumbani. Mimi nataka nilegeze pesa ya wazee ile 2000 wapate kila siku 30 bila kuchelewa. Mimi nataka nimalize ukora. Vijana wanapiga watu na visu huko Nairobi, hakuna amani, hakuna usalama. Nataka nitengeneze usalama ya Kenya. Riggy G ataweza hawezi? Anaweza hawezi? Na mnajua mimi nikisimama na huyu Kasongo nitamkimbiza kama baisikeli ya kuibiwa. Kasongo aende asiende? Akimbizwe asikimbizwe? Anyolewe asinyolewe? Wangapi wanasema Kasongo anyolewe, Kasongo anyolewe?
So ladies and gentlemen, it is what it is. This is KG Chipande. Please make sure you subscribe, like and share this video. Thanks for watching, guys. Till next time.